Advice. Ama wakinipatia na tena kuna wengine wataniongeze na nijue gani which yenye nitachagua. Madhe wanaweza nipatia wrong ama wale wa nje wanipatie ya ukweli, na madhe wanipatie ukweli wa nje nao wanidanga. Sasa mimi mwenyewe ndio nitaamua. Ndio kwa maana naheshimu kuja hapa.
My good people, things right now siko kwenye kwa ground. Tumesema hii ni mwaka mpya na mabadiliko. Huwa hatutambui Samaro ambao watu wanasema sisi hatujui. Sisi ni kupiga kambi na kupiga kambi. Karibuni sana wakurugenzi kwa studio yetu tena. Nafikiri mwaka mpya imewapata mkiwa wazima, si ni kweli? Kwa hivyo hatuna lolote la kusema, ila tu ni mambo ambayo ametuleta hapa. Na mambo ambayo ametuleta hapa ni moja ama lingine. Mzee, shika mic. Leo nakupea wakati wako usalimie watu maana ni mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Oh yes guys, viewers. Wale ambao tujakutana nao ambao wataniona kwa hiyo video, Happy New Year. Sababu wengine tuliwachana wakuniona mwaka ikianza. So nasema mwaka mpya karibu. Upande wangu mimi nimeanza poa. Familia yangu bado wako wazima. Tunashukuru Mungu. Mbali ametufikisha. Tungali tunaomba mpango yake iwe sawa na sisi. Sababu Mungu ndio mwenye mpango.
Asante. Na Jennifer.
Hi viewers, Mama Jennifer hapa. Maggie. Happy New Year, welcome back. I hope vile Mungu ametulinda pia nyinyi amewaweka viewers. Tukue tena pamoja hii mwaka, karibuni sana.
Hi everyone, ni Steph. Happy New Year. Nashukuru kujumuika na nyinyi tena. Ni vile sina kitu ya kuwapea mwaka mpya, lakini tuko mwaka mpya, kabla haijaisha mtapata. Sina mengi.
Kwa majina naitwa Frank. Nashukuru nimevuka mwaka poa. Najua hii ni wakati wa hii mwaka last year ikiisha, watu wengine walikuja wakanikosa, si yuko karibu. Wanaweza shangaa nilienda ama niliamua kwenda kuishi kwa Mwenyezi Mungu, lakini bado niko duniani hapa. Nashukuru.
Aya, Frank, watu wanasema mnakuja kupiga kipindi hapa. Ni ukweli? Wanasema mnakuja kupiga vipindi tu. Ni kipindi tu tunapiga na tunasonga. Na mkipiga kipindi tunawapea saa 3 mnaenda home.
Mnalipanga watu? Nyinyi mnalipanga?
Hivyo ndio wanasema, wamesema nyinyi mnakuja mnapiga vipindi, tunawapea saa 3 mnaenda home.
Unajua, acha nikwambie Joshua. Hata kuna kampuni ziko mingi nje. Unapata mtu ameandikwa, lakini mwingine anakuja anamwambia, hiyo kampuni yenu inalipangwa tu hivyo. Ama inafaa, hiyo kampuni sio hiyo, haifanyi vile mnasema. Unasikia? Mimi mwenyewe ndio najua. Hata hiyo kitu ya kulipwa na shangaa ndio vile mnasema. Mimi kitu ninajua mahali penye Pastor Show amenisaidia mpaka saa hii ni mimi mwenyewe najua. Sijaipata shilingi ya Pastor Show ati mnanilipa ndio nikuje hapa kuongea. Ingekuwa hivyo hata ningekuwa nishatafuta kazi zingine nifanye. Sababu hii dunia sio tatu kukaa mahali. Hii kitu tunakaa tunamalizanga hapa around tukidiscuss tukiongea. Tunaweza maliza kama 2 hours. 3 hours kama tunaongelea hii maneno. Unaona? Na mimi mwenyewe ndio najua penye nani finya. Unaona? Hata issue nyingine ningekuwa na sort maneno mahali pengine, lakini niliona mwangaza. After hivyo nakujanga nasoma napata advice kwa watu. Ananiambia, hey Frank pole, ama Frank ungefanya hivi, ama Frank wacha ku. Unaona ile kama ile maneno yenye nilikuja nikaanza kutoanga story yangu mapema, maneno ya harusi. Oh nini nini. Kumbe ningejua hata singekuwa natwanga. Siku hizi nishasoma maneno. Usianze kuraruka tu kitu mapema mapema. Hiyo kitu inakujanga baadaye watu wanaanza kuzuia. Sasa hiyo maneno yote yenye wamesema ni hivyo. Na kuna vitu zingine unajua hata kama sahii president wa sahii kuna watu wengi wampendi. Unasikia? Kuna wengine wanampenda. Sasa hata sahii nikiulizwa president wenye wanampenda ni wangapi?
Mimi kwa area yangu naweza sema ati wenye wapendi president ni wengi. Na kumbe ukiangalia area nyingine kuna wenye wanampenda kabisa.
Kabisa.
Sasa hizo vitu za watu kuongea wacha waongee. Mimi usaidizi yenye nimepata kwa Pastor Show ndio mimi ndio kwa maana nakuja kufuatilia. Na mimi niambie watu waziwazi hapa kuna advice nimepata, kuna uzuri yenye nimepata hapa na kuna ile hata maubaya yenye tena nimepata. Sawa? Sasa hiyo yenye wanasema wacha waongee. Mimi naweza kuambia hivyo.
Kuna wakati nakumbuka mzuri sana tulikuwanga na Mr. Chuck. Anaitwa Mr. Chuck from France. Huyo mjamaa alikuwa anatafuta bibi online.
Yeah.
Na akatuambia Pastor Show nataka bibi. Sisi tukachukua action yetu tukaandika, tukaambia kama unataka bibi, enda kwa Instagram. Ukienda kwa Instagram sema tuma picha yako, tuma age yako, ndio tujue. Wakatuma around 50 girls. 50 of them. Tukaambia let us meet sisi wote wapi? Laksama. Walikuja. Imagine there is no hata mmoja alipikiwa. Na all of them walikuwa fans wetu. Na sasa hiyo wanasema we pay you to come and talk.
Sasa hiyo wenye wanasema siuangalie vitu kama hizo. Hawa wasichana ndio vile walikuja hapa mliwalipa. Si wenyewe ndio waliita.
Hatukuwalipa.
Alafu sasa ndio unaona nimekwambia watu wengi wataongea, lakini ule mwenye anajua usaidizi fulani iko.
They came with their own fare.
Unaona huyo jamaa aliamua aseme wacha nipitie kwa hii njia nipate mke. Unaona? Mimi wacha nikwambie Joshua, kwa kweli ingekuwa Stephy, ingekuwa sahihi maneno inafuatiliwa hivi na sijapata mwanamke, sasa nashukuru ningepata wengi sana.
Wengi sana.
Sababu kuna wasichana wengi wananitaka.
Wengi. Hata nikiona kuna wengi nini
Na unaona? Ni ile tu nilifinya break, sitaki maneno sababu ya nini Stephy. Unaona? Lakini ningekuwa ati nini? Sasa ningepata mke. Mama, unajua kitu mzuri hapa kwa hii show, hata ukikuja vizuri maneno unaweza angukia. Na hata nyingine ndio hii tunaangalia mzee amepata wapi mke? Mama yetu amepatikana wapi?
Hapa tu.
Na ndio ametusaidia. Na sasa ukiangalia mimi hata nasema hata baba sasa niambie Frank huyu mama atoke, naweza kuhamia kwa mamangu.
Ukweli.
Nimwambie huyu ndio mamangu sasa. Na nishaosha roho yangu kabisa. Hata sasa sitaki kujua ati mamangu alikufa.
Yeah.
Sasa nimechukua wapi huyu? Kwa sababu ya nini? Pastor Show imenisaidia. Na mpaka hata mimi mwenyewe ndio huyu napata mke wapi? Hapa mwenye naweza kaa na yeye. Sasa hao wengine wenye wanaongea wacha waongee na sisi tuendelee. Mimi nisaidie mahali penye niko. Sawa?
Asante. Haya, unajua kuna kitu nilikuwa naangalia hapa. Kuna mafans wengi kadhaa walikuwa wanaitisha namba yako Frank, Frank. Wengine wanasema nipe namba ya Stephy. Ndio nimejaribu kuangalia WhatsApp. Oh, nafikiri atanitext. Nimesahau namba zao, so akinitext nitawaambia ndio utapatana wao. But walikuwa wameniambia wanataka namba ya nani? Frank na Stephy.
Lakini unajua sasa namba unaweza wapatia sababu hatujui ni nini wanatutafutia.
Ndio hiyo.
Hata Stephy naye wakiitisha namba yake kama anaweza kubali, hata mimi upande wangu naweza kuambia wakiitisha namba wapatie, sababu sijui ni nini wanatafutia.
Uko sawa? Wapi?
Wanaweza kuwa wanataka kunipatia direction, waniambie Frank ongea hivi, Frank fikiria hii, sababu hii kitu vile naona inaweza kufanya hivi, unaweza potea. Ama Frank kaa chini utulie, utafute mke mwingine hivi na hivi. Inaweza kuwa ni advice. Na Stephy naye anaweza kuwa apewa advice, ambiwe unaona huyo Frank, mimi namjua Frank, tumekaa naye, tumesoma naye, Frank ako na tabia fulani, usimpende, hebu fanya hivi, fikiria mahali pengine.
Nzuri? Yeah.
Inaweza kuwa ni hivyo.
Kwa uzuri si hicho ambacho kimetuleta hapa, chenye kimetuleta hapa tuzungumze sasa. Frank, last time hujakuwa hapa kwenye studio zetu wakati Stephy alikuwa anazungumza. Umekuwa wapi Frank?
Mimi naweza kuambia, unajua kuna harakati zinapatikana, shughuli unaweza kuwa nazo zile zenye tena zikufinye sana kushinda hii penye niko. Unaona? Nilikuwa na shughuli fulani. Ndio ilinishika nikaona acha niende haraka haraka nimalize.
Yeah.
Na nimemaliza tu karibuni hapa. Na uzuri kumaliza hivi nikaona kuna jambo fulani nikasema acha nikuje mwenyewe niongee. Unajua unaweza jiuliza mbona tuwezi ongelea kwa boma na ni sisi wenyewe familia. Mimi nashukuru Mungu. Unajua wanasema Mungu kama amekusaidia mahali, ulienda kanisa ukaombewa ukasaidia, lazima uheshimu hiyo kanisa, si ni kweli?
Kweli.
Utakuwa unaenda kila saa kuomba wapi? Kwa hiyo kanisa, sababu imekutoa. Ulikuwa unavuta bangi, ulikuwa unakunywa, lakini pastor wa ile kanisa alikuweka mkono na ukaachana na pombe na bangi, kila kitu, ukakuwa mtu mzuri. Lazima uheshimu wapi? Hiyo kanisa, na uheshimu huyo pastor. Sasa mimi naheshimu Mungu Pastor Show mahali penye alinitoa kwa shimo. Ndio kwa maana nikikuwa na jambo, wacha nikuje nitatulie wapi? Hapa.
Studio.
Watu wengine wanipe advice wenye wanafuatilia. Na hata yeye mwenyewe Pastor Show ataniambia hivi na hivi, fanyeni hivi. Nyinyi mnanisaidia na siwezi kataa. Ndio kwa maana kila jambo naona at least ni discuss kama hapa. Hata kuna vitu zingine saa zingine nikikuwa na jambo siwezi ambia wazazi. Nawaambia tu mama baba, si twende Pastor Show pale tukutane kwanza. Kuna kitu nataka tuongee. Hawa wakikosa kunipa advice, kuna wengine watanipatia advice. Ama wakinipatia na tena kuna wengine wataniongezea. Na nijue gani which yenye nitachagua. Madhe wanaweza nipatia wrong. Ama wale wa nje wanipatie ya ukweli. Na madhe wanipatie ukweli wa nje nao wanidanga. Sasa mimi mwenyewe ndio nitaamua. Ndio kwa maana naheshimu kuja hapa. Hiyo kitu naweza kuambia.
Steve, how do you feel? Una feel aje like right now? Una feel kivipi?
Sina mengi mimi ya kusema. Kitu yenye iko ni mimi ndio nilikwambia nikuite wazazi wangu huku, si ndio? Niliwaita na sababu cause last time tukitoka hapa kulikuwa ni kama kuna kenye nilifanya of which hata mliniita nirudi nikakataa. Unajua kila mtu ako na venye ana handle issues zake, na saa hii unajua kuna vitu unaweza handle kiutu uzima, si kila kitu mpaka uweke kwa meza hivi. Kuna kitu ingine ni mimi na Frank tunaweza solve, ndio tualike wazazi wakuje waongee. Na kuna ingine inabidi tuweke tu wazazi wetu watupe solution hapo hapo, si ndio? So mimi kuwaita hapa nilikuwa nina sababu zangu, kwa sababu unajua ukishatoka mahali ulikuwa umelelewa ukaenda kwa boma nyingine, pale ni hapo ndio mahali unachukua ni kama kwenu, na wazazi wenye wako hapo na watoto wenye wako hapo, au ndo mandugu zako na au ndo wazazi wako. Sasa kuna kitu yenye inabidi tuwe tu kimoja. That's why nimeita hao wote wakuje.
Asante. Mama, unafikiria jambo gani ambalo mmeitiwa hapa na last time uliona haliamka kisha akaondoka akaenda?
Mimi actually hata sina kitu nafikiria kwa sababu mimi nikiingia kwa hii boma ya mzae, hata Stephy wakiwa na urafiki na Frank wanataka kufanya harusi, na mimi nikawa na support hiyo kwa sababu unajua mtoto akiwa na nyumba yake ni vizuri.
Kabisa.
Na mimi sikuona ubaya ya Stephy na sikuona ubaya ya Frank. But sasa nimefika mahali nikaona ni kama hii uhusiano yao sijui inayumbishwa na nini, sababu Stephy amefika mahali aeleweki. Hata the last time tulikuwa hapa tukamuita atuelezee ukweli juu sasa watu wanakuja from nowhere, wanakuja wanasema wanamtaka, alafu Stephy hasemi kitu yoyote, hajibu kitu yoyote, hasemi kama amekubali ama hajakubali. Alafu anatuachanisha tu studio kama watu wenye hatujielewi. So hata tulikalisha huyu kijana wetu chini tukamwambia akae na bibi yake chini. Waongee, watuambie msimamo, wako pamoja ama hawayuko pamoja.
Sasa hivi wanaishi pamoja?
Siwezi jua kama wanaishi pamoja juu unajua Frank, mimi naishi na mzae.
Kwani Christmas mlisherehekea wapi?
Mimi tulikuwa tuna mzae tukisherehekea sisi wawili. Sasa hawa sijui mahali walienda kusherehekea. Kama walikuwa pamoja ama hawakuwa pamoja, I don't know. Sasa ningependa tu juu hata mimi nimeingia paka vita zingine zenye hata naona ni kama hazinihusu juu sasa napigania mtu mwenye hata sijui kama ni wetu ama si wetu. So badala niende pale nitolewe jicho na nipate hata simu tunapigania sio wetu, si afadhali nijue mapema nijiondoe. Hivyo tu ndo nataka.
Mzee zungumza, mzee wa nyumba, kichwa mwani ya nyumba. Mbona mzee unaleta stori zako kwa studio?
Sio kuleta story kwa studio Joshua. Ni hali unaona hii mambo umejaribu unajua tuseme unaweza kuwa na ugonjwa na hujaelezea daktari ama hujaelezea mtu au vile watanunua dawa ni ngumu. Ama unaweza kuwa na shida unataka muombaji pastor, si ndio? Lakini sasa kabla hujaitisha pastor, hakuna mtu adaye. Utaona tu uko sawa utapona, si ndio? Lakini unasema hapana, hii ugonjwa wangu unaona hata ni yeye mtafute pastor aniombee, si ndio? So katika hii shughuli yetu sisi tutafuti ati tunataka ule mwingine ambaye hata ameipitia kwa hii challenge pia asaidika na sisi, sababu sisi hii shughuli tumesolve hivi na tumemaliza. Hii shughuli ya kijana tumekuwa nayo kwa long time, around 3 months ago, na hii shughuli imeenda paka na harusi, hata bado tunafikiria mambo ya harusi this year.
Na sababu ya Frank na Stephy ni familia ambayo inaichukuza kutoka kwetu. Si ndio? Sisi ni kupa tu advice. Lakini chenye wanalala huko, penye wanakula, sisi tuwezi shughulikia tuwapangie, si ndio?
Ni mjui.
Lakini issue ya sana sana imetuleta hapa. Tutaki watoto wawachane. Sababu mwingine anatokea kando. Unajua hata mtu anaweza komboa gari yako. Aseme hii gari Joshua nisaidie nikimbie huko nayo Kisii. Siku yenye ni Kisii huko. Alafu apata accident. Unajua pengine hiyo gari wewe hujaweka kwa insurance, si ndio? Sasa unaanza kuanza kusumbukana nunulia gari nyingine, hujaweka insurance kulipisha gari, si ndio? Sasa Stephy mahali penye amefikia ni mtu mzima. Anaweza kombolewa.
Mzee, tutulie. Mgeni wangu amefika. Niletee mgeni wangu.
Uko na mgeni tena?
Unaona? Uko na mgeni.
Msichana.
Joshua, tulikataza hizi vitu za kuletanga wageni bila kutuambia mgeni ni nani na anataka nini.
Mgeni anakuja afanya nini?
Hapana, mgeni nafikiria alikuwa ni mgeni ni wetu sisi wote.
Ni wako ama ni wetu?
Sikiza Joshua. Naweza uliza swali.
Kwanza tujue.
Huyo mgeni kukuja ndiye amefanya tukuje hapa, ama sisi tulikuwa na issue yetu, ama Stephy alikuwa na issue?
Sasa mmesikia amewambia aje aliowaita hapa. So mgeni wenyu amefika. I think kila mtu anamjua.
Ni huyu.
Karibu sana. Ametubebe.
Hii shetani ndio unatuambia ni mgeni.
Aja sema.
Nimefika, nimekuja kama nimetumwa.
Umetumwa nini? Zungumza tu.
Nimetumwa na ndugu yangu, alisharudi. Nilisema anakuja, lakini amenituma kwanza nitangulie. Na amenituma hii barua nipelekee Stephy.
Ndio huyu.
Watoto siku hizi mmechanganyikiwa.
Stephy tulia. Ndio huyu.
Wacha tuambie ni nini kwanza, yeye ni nini?
Ndio huyu hapa. Si umekuja na barua?
Mgeni ni nini?
Ndio huyu hapa.
Kwa sababu amejaribu kumpigia simu, Stephy amekataa kuongea na yeye, amejaribu kumwandikia hata SMS, hajibu.
Wewe ndio mgeni umekuja.
Sasa mimi ndio
Sasa barua umekuja ukae nao mumpe.
nimpatie.
Ehe. Leta hata sisi tunataka kusoma. Ama kwanza mwenyewe, ama kwanza
Si wamesema ni ya Stephy
Nani?
shika tu.
Joshua, na wewe unachukua.
We
Shika barua yako.
Nipe hiyo mic, nataka kuongea kwanza.
ni chief.
Si uchukue barua ni yako.
Barua ni ya chief.
Chukua kwanza, labda tutasoma, labda iko na pesa ama ni ya kwenda Dubai.
Ni ya chief.
Nataka hii mic.
Barua ni ya chief ama ni nini?
Mpatie mic aongee ndiye achukue barua basi.
Barua ni ya nini?
Siwezi shika hii kitu kama hujanipea mic.
Director, kati ya video. Utazungumza wakati huu mwingine. Kati ya video director.
Siwezi shika hiyo barua kama sijaongea.
Joshua. Barua ni ya chief.
Mimi sijui, mimi ni barua, hatujasoma.
Huyu ameleta barua ya nini?
Barua ni ya kazi gani?
Station anashikwa ni ya kazi gani?
Labda ni brother yake ni.